Salama Jabir, mambo vipi?
Poa sana. Poa, vipi hali?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Karibu sana. Kidogo umemshtua mwenzangu hapo.
Ala.
Bwana Mbaruk. Bwana Mbaruk hajawahi kuona mwanamke mweupe au?
Ala.
Kidogo amepani.
Basi ngoja nimshike paja.
Nimemwambia leo ana saumu.
Asante nguo udhu.
Shaharibu swaumu hapo.
Ah, nimeshika juu ya nguo bana.
Ala. Nimefurahi kuwaona jamani.
Tunashukuru
Karibuni sana
Karibuni sana.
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 Tumeshakaribia sana.
Madam Rita, karibu sana.
Yes sir. Asante.
Tukianza journey ya Bongo Star Search very many years ago, story inasema kwamba ulihatch idea,
Kutoka wapi?
ulihatch tu idea mwenyewe, ulihatch idea then ukafata mtoto wa kike fulani ukamweleza hii idea, mukaenda kwa sponsor, sponsor akasponsor idea ikafanya vizuri sana, lakini yule mtoto wa kike akabaki na sponsor,
Ah, eh. Yes.
Ala.
lakini pesa ulipata.
I don't get it. Uh-huh.
16 years ago ilikuwaje?
Yes. Ah, 16 years ago ni tangu what 2006 ndo tulianza episode 1, I mean season 1. Na imekuwa sio journey rahisi, kwani journey ngumu kidogo.
Naam.
Lakini tulianza ukiona tulianza audition ilikuwa just Dar es Salaam, tunafanya tu Dar es Salaam, tunaenda mpaka finali. Slowly slowly tukaenda mikoa, from mikoa tumeenda sasa naona tuko Nairobi. Soon tutakuwa Afrika nzima. Kwa hiyo it was been a journey, a 16 years journey ina grow, it's worth it.
Au sio? Na ina grow.
Changamoto ni nyingi, challenges na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu niko na passion na hichi kitu nachokifanya na team kama unaona hawa manani wangu hawa
Kikosi cha mashambulizi.
wananipa moyo na tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni tunaifanya hii shughuli, tuna enjoy pia kuifanya na wana passion. Kwa hiyo ni kama kila tukiona mafanikio ya watu wanaopitia kwenye BSS inavyobadilisha maisha yao, inatupa moyo wa kufanya tena na tena na tena.
Naam. Naam.
Hiyo ni kama vile payment, payback. Yeah. Kwa hiyo kadri unavyoona ukiacha kufanya kuna huyu ambaye hatapata hii nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo mafanikio ya washiriki yanatupush kufanya tena.
Naam. Yanawapatia moyo zaidi.
Yeah.
Master J, karibu sana.
Naam. Na nimeshakaribia.
We ni mjuzi na producer mkubwa sana wa mziki.
Shukran. Naam, naam, naam.
Umekuja Kenya kwa mara ya pili nadhani saizi baada ya kuasisi mwaka jana Bongo Star Search East Africa.
Yes. Naam.
How has it been?
Kenya of course, talent ni nyingi sana.
Na ni kauli ambayo ushaitoa kabla. Naam.
Talent ni nyingi sana na nimekuwa mtetezi wa Kenya mpaka nimerushiwa mawe mengi sana kule kwetu.
Ndio. Naam. Ndio.
Yes, so always I'm happy kuja hapa kwa sababu unajua kabisa tunakuja kupata vipaji vikali sana.
Naam.
Yeah. Na safari of course tumeintroduce plus waigizaji na wachekeshaji.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hivi ni vipaji ambavyo unajua kabisa viko kwa wingi in Kenya. Kwa hiyo inshallah tutaondoka navyo.
Ndio. Kuna swali
Bado unashikilia kwamba hatujui showbiz, lakini talent ipo.
Kumbe wewe unajua.
Basi ndio vyake.
Showbiz sisi tunawazidi. Hiyo tuongee tu ukweli.
Goes without saying.
Lakini yes, of course.
Lakini talanta tumewazidi. Okay.
Kwa hiyo na kila nikiongea hivyo ndo it gets me into trouble kule Tanzania.
Okay.
Lakini it is what it is.
Kuna swali ambalo huwa huwezi kwepa Master J, manake Billy amesema alikupatia no tangia upo nje huko. Na nimeona juzi pia kwenye mtandao kumekuwa kidogo na umejaribu kuweka sawa. Manake kuna mmoja amekuuliza hivi mnajisikiaje wakati wale wasanii ambao mnawahoji baadhi yao mliwapatia no wakiwa wanafanya vizuri.
Ni rahisi sana kujibu hilo swali.
Naam. Ndio.
Ukija kwenye platform kama hii hapa, kiukweli inabidi angalau wewe umeshajifua mpaka umefika stage fulani.
Naam. Ni kweli.
Umeelewa?
Naam.
Lakini kuna wale ambao wanakuja kiwango chao kiko chini. Kwa hiyo hawezi hata kucompete kwenye mashindano. Sasa hao unawapa no, lakini haimaanishi kwamba hawawezi.
Okay.
Kuna mmoja nilimwambia hivyo, lakini mtu ambaye alimchukua alikaa naye miaka 4.5 kumnoa.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa BSS si miezi 3 tu hewani.
Naam.
Kwa hiyo kazi ya miaka 4 na nusu.
Hatuwezi kufanya kazi ya miaka 4.5 ndani ya miezi. So it's very easy kujibu.
It's as simple as that.
Huyo mtu ni nani?
Ala.
Wanaelewa.
Unamjua huyo? Huyo. Salama.
Harmonize.
Salama Jabir.
Yes sir.
Yaani nakufollow sana and you're so good at evolving.
Nashukuru.
Kuanzia nyakati za mkasi mpaka sasa hivi tuko salama na and everything in between, una evolve, una evolve, una evolve. What's the secret? Like unabaki relevant tu, yani mwaka nenda miaka rudi, watu wanafungua podcast wanafunga, we upo tu.
I think I have the best teacher.
Aha.
Nadhani kutaka kuwa bora kuliko jana.
Naam.
Nadhani ni siri ya mafanikio ya binadamu yoyote. Kutoridhika, kusema kwamba okay, hapa nimeweza kufika. Je, pale ni kama hizo unaziona hizo, unaona nyingine ni fupi, nyingine ni ndefu, kama vidole vyetu.
Naam.
Naam.
Maisha pia yako hivyo hivyo.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho unakitaka na kumuomba. So obviously tunajaribu kutaka kuwa bora kuliko ambavyo tulikuwa jana, na yeye anabariki kwa sababu si kazi rahisi kama ambavyo Chief Judge amesema. Kama ingekuwa rahisi kila mtu angeweza kufanya, lakini nachukua cha zaidi ili uweze kuwa zaidi na upate zaidi.
Naam. Naam.
Yeah.
Lakini wanapenda kukuonea sana, inabidi sometimes utoke kwenye bench pale uende juu kule, umekasirika sana.
Unywe maji kidogo urudi.
Hawa mimi najua na wadhibiti wapi.
Ala.
Shida ndogo ndogo sana hizo.
Unafuatilia.
Shida ndogo hizo.
Mimi nimefuatilia Bongo Star Search kutoka mwaka 2015 wakati Kayumba alitawazwa. Ya. Na kutoka huo wakati mpaka sasa sijakosa season hata moja.
Ukaona kwamba tunamwonea huyu.
Mwaka jana niliona Master J anamsumbua sana Salama.
Huyu.
Na pia nikaona Razak na Lydia, nilitamani sana Lydia ashinde.
Ilikuwa ugomvi hapo.
Lakini it is what it is, au sio?
Yeah.
When you started, bila shaka sijui kama ulianza nao ama ukuanza nao, mbona ume maintain the same people? Na bila shaka najua kuna watu ambao pia wanatuma maombi sana.
Sana.
Ilikuwaje? Ni relationship ambayo mnafanya nayo kazi ama ni nini? Because umewa maintain for all these seasons.
Unajua, mwanzo kabisa, mi mwenyewe sikuwa judge, nilikuwa producer, executive producer, nilikuwa ndo behind the cameras.
Naam.
Kulikuwa kuna watu wengine, lakini kwa sababu vision ilikuwa ni yangu, nilikuwa naona hawafanyi ninavyotaka mimi, yani I wasn't feeling it. Kwa hiyo nikaamua kukaa mimi, lakini nikawa nataka kuwa na majaji wenzangu ambao nina chemistry nao.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo nikawa huyu nilikuwa kidogo namjua, huyu nilikuwa namfuatilia kwenye vipindi vyake anavyofanya, alipokuwa anafanya kazi kwenye radio station.
Yes.
Kwa hiyo huyu naonekana tunaweza tukaje. Nilikuwa nahitaji mtu ambaye ana uhalisia, authenticity, yani ambaye haniogopi mimi kama ndio mwenye kipindi au mimi ndio chief judge, ambaye anasimamia how she feels.
Anasimamia haki.
Vile anajisikia yeye.
Naam.
Kwa hiyo ambaye siwezi kumpelekesha au akakiss ile hey, boss, Kwa hiyo there she was. Tukafanya interview, nikamuita, tukaongea. Nilikuwa nimeshaona kama hapa kuna tunaweza tukatengeneza chemistry. Same with this guy.
Naam.
Huyu jamaa anajua katika maproducer ambao wako wameelimika ki sound engineer na nini, ambao wamesoma kabisa UK na madegree yake.
Naam.
Ndio huyo. Hakuna mwingine. Kwa hiyo
Yupo yeye tu.
yeye hapendi ku brag brag, lakini huyu kasoma UK na madegree yake na nini na nini. Kwa hiyo huyu akisema kitu technically kinachohusu muziki anajua anasema nini.
Anajua. Yeah.
Hasa watu wengine wanakuwa especially wadogo wadogo hawaelewi elimu yake ya kazi hiyo ni level ipi.
Hawaelewi, naam.
Kwa hiyo nikaona huyu atanifaa technically kwenye team kuleta hiyo advice na nini. Kwa hiyo mimi hapa na personality tofauti na wao.
Naam.
Mimi kwa hiyo nikawa nahitaji that strength, this strength, and then boom, we have a very very big chemistry.
Maanake wewe una huruma sana.
Yeah, sure. Sana. Umetoa hela sana kwenye kipindi pale, hata nauli.
Lakini they put you in check.
Sasa nilikuwa nahitaji yao kwa sababu mimi kama mimi ni mtu akawa soft soft hawanipelekeshi kama hawa.
Naam.
Watashinda, kila mtu ataenda, kila mtu ataenda. Sasa hawa wakikataa wamekataa, hata niwafanye nini?
Naam. Na wanakaza.
Nakwambia kabisa, hata najua wewe ndio una sign check, lakini we don't care.
You know, it is what it is.
Hivyo sasa that puts us together. Then we became very good friends, so we are on our own, we are a show.
All right.
So this is an entertainment reality show, despite that it's a competition, but it's also a reality TV show.
Yeah.
Yeah.
So you need to have, it's judges on their own, they're entertaining. So yeah, at the end of the day, na ni TV entertainment show kind of
Yeah.
All right.
thing. So yeah, in short, that's how it happened. So tuko Sio kwamba nawapenda sana.
Nzuri sana. Team kubwa sana.
Sasa wengine wanakera.
Sana. Mwanzo Master J.
Huyo ndo usiseme.
Master J, kulikuwa na fununu kwamba una beef ya chini ya maji sana na P Funk Majani.
Yeah.
Na mmeiweka chini ya maji sana, lakini ipo. You don't see eye to eye, mnapiga tu kazi kivyenu.
So kweli.
Is it true?
Hujauliza swali sawa. Mlikuwa mnapigania Kajala.
Ah, muulize. Ah.
Unajua Bili wewe anajaribu kushuka koti vitu.
Jamani.
Uulize Masai yuko hapo. Atarudi Dar es Salaam huyo.
Pe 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 pe.
Mi na yeye hatujawahi kuwa na beef.
Naam.
Okay.
Ni media fulani tu ilitunga hivyo vitu.
Ilitunga.
Kwa sababu yule kwenye harusi yangu ndo best man, alikuwa best man.
Naam.
Kuhusu Kajala, mi ndo nilimuona Kajala wa kwanza. Sema Kajala alivyo baada siku hiyo tumetoka sasa.
La.
Nikamwambia yo yule pale.
Ehe.
Sasa Kajala akaja akamzimia zaidi Chotara.
Ah.
Ala.
Shoga yangu, mbona hujawahi kuniambia?
Wasikia leo?
Ashai kuniambia.
Ah, shoga yangu kumbe
Ehe.
Ni hiyo tu.
unapenda.
Wasema wakati huo hujakunywa maji vizuri yani.
Nilikuwa kwa sababu yani alimzimia kabisa half cast, kwa hiyo nikaachia ngazi.
Naam.
Basi imeisha. End of story.
Hakuna zaidi ya hapo.
Lakini haijawahi kuwa ugomvi.
Naam.
Haijawahi kuwa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. He's my best friend.
Ah. Ah, nice.
Ashawahi kuwa jaji kwa kama season 2 hivi.
Yeah, I remember.
Tulikuwa na they are friends, good friends.
Okay.
Salama Jabir,
Salama.
Nini?
unachukuliwa kama
Mbona unacheka na nacheka nini?
Amejua kitu ambacho alikuwa hajajua.
Ah, sijawahi
Shaka.
amekifahamu leo.
kujua kama ulikuwa unapenda zigo. Unapaula huyu blaza.
We? Leo amefunguka.
Acha. So mchezo.
Alafu daa ndogo.
Da ndogo kubwa. Tutaongea tukimaliza kula.
Lakini wala watu wanasema Nairobi is one big bedroom.
Sema
Ah, Dar es Salaam mmezidi.
Dar es Salaam.
Mmezidi.
Salama, unachukuliwa kwamba wewe ndio yule bad cop.
Naam, chef.
Yani no nonsense. Na najua imekukosti pia katika sehemu zingine. Pengine labda ukiwa nje kule, je, bado unapokea yale matusi kwamba bwana, huyu bwana roho mbaya nini na nini?
Nadhani Roho Mbaya imevaa t-shirt ya njano.
Ala.
Ya orange, sorry.
Ya orange.
Roho Mbaya imevaa t-shirt ya orange, lakini kiukweli
Naam.
No.
kabisa, kama Chief Judge alivyosema, mwisho wa siku hii ni show ya TV. Inabidi watu waburudike.
Naam.
Lakini kwa wakati huo huo tunafanya kazi. Mimi ni mwajiriwa wa Benchmarks 360 kwa msimu huo ambao tutakuwa tunafanya hiyo kazi.
Naam.
Kazi yangu ni kufanya kazi. Kazi yangu ni kutafuta kipaji ambacho kitakuwa maridadi sana, imara sana.
Naam. Naam.
Na tukisema kwamba tuwe waongo, hatuwezi kupata kitu kizuri. Na kama umeona, trend yenyewe inajionyesha.
Naam.
Watu ambao ni mabingwa wa Bongo Star Search, hata kuna wale ambao bado wengine hamjawajua na ambao wengine hawasemi kama washawahi kupita kwenye platform yetu, lakini wapo mahodari wazuri.
Naam.
So mtu akisema kama anamfanyia roho mbaya, hiyo ni shida yake. Mimi niko pale kwa ajili ya kufanya kazi yangu na mwisho wa siku kuhakikisha tunapata mtu ambaye ni maridadi sana.
Naam.
Au sio?
Yeah.
Bwana msikilizaji, tuko nao studioni Master J, Madam Rita, Salama Jabir. Maswali bado ni mengi kwa sababu Master J yeye bwana ameweka mambo yake chini ya maji sana.
Naam.
Mara saizi anafanya mjengo, sio nini na nini.
Ndio. Ajifanya Peter Msechu.
Ehe. Kidogo kidogo.
Wase watu mnafuatilia. Watu mnafuatilia sana.
Kidogo kidogo Salama Jabir bwana twala pilau yake lini?
Alafu angalia, ungemwambia buibui limemkaa vizuri.
Alafu Ah, mashallah.
Baruk mambo.
Rita, ku maintain a reality show, a Star Search program.
Yes sir.
Wengi wameanza, wameachia katikati. Umeipiga miaka 16 in a row. What's the secret? Ni hela ndo ipo sana katika Benchmark ama kunani? Ama mmeroga wapi?
Ala.
Kijana.
Eh?
Kuroga hatujaroga.
Unachamgaza wako mama, sema hapa tusikie.
Kuroga hatujaroga. No, ni kwamba tu nafanya Bongo Star Search nafanya na nina passion na hicho kitu nachokifanya, na sio kwamba eti ni kitu nafanya for survival.
Naam.
So ni kitu ambacho nakifanya na passion. Kwa hiyo tunapambana hapa na pale, saa ingine tuna sponsor, saa ingine hamna sponsor, lakini kwa sababu ni content nzuri, ni mara chache kukosa sponsor, na napenda kuboresha. So every now and then I up the game to make it attractive to people, to viewers and sponsors, and to justify why, let's say like now we are with Azam, The biggest, one of the biggest medias in Africa now.
Naam.
Get going to, so ni what do I do to make it very different every year so that it can be a good platform to be associated with? I'm that person, sipendi kushindwa.
Naam.
Ehe, afu vitu vikiwa rahisi rahisi pia sivipendi.
Unapenda challenges.
Ehe. Kwa hiyo kwa sababu ni challenge kila saa, ndio maana niko hapo. Kwa hiyo nafikiri siku ikija kuwa mteremko namna inaweza nikaacha.
Ah, hizo challenges zina keep strong, zina keep going.
I don't want to lose. I want to win all the time.
Au sio?
And then I love what I do. I have passion, vision. My vision was this, what we are here now in Kenya, kwamba BSS imeenda beyond borders, was a vision I had like maybe 8 years ago, maybe even huko nyuma.
Naam. Na ukufa moyo.
Kwa hiyo nilikuwa na wazo tu hivyo kwamba itakujaga kuwa hivi siku moja. Sikuwa najua itakuwaje kuwa hivyo. Then I love it manifested. So yeah, I just have passion of what I'm doing. I enjoy changing people's lives. When I see how from where they come and all that, I feel like, yeah, I think God chose me to do this.
Naam.
I think so.
Au sio? Nzuri sana.
Maono, kuna maono Mungu amenipa.
Nzuri
Master J.
Hamna urozi.
sana.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Aya.
Sijajifunga kama za Salama, lakini ni
Una pray sana. Nakufuatiliaga, una pray sana.
si ndio?
Master J.
Ha.
Kaa kwenye bench pale. Uko watatu, umekuja na idea mpya kuintroduce guest judge. Wamekuwa pale kina Sanaipei Tande last year, wamekuwa kina Estokizi, wamekuwa kina Christian Bella, wamekuwa kina Diamond Platnumz na kina P-Funk Majani, mtani wako. As in kuwork na hawa watu wote na wewe ambaye umekuwa katika mziki full time, imekuwaje? Na pia wakija watu, manake Salama atamwambia mtu, kuna mtu alikwambia unajua kuimba, wewe hujui bwana. Wewe kibinadamu na ile kazi aliyoisema Salama huwa inakaaje yani?
Ah, mimi hainisumbui. First of all, guest judges of course ni kitu ambacho aliintroduce chief judge.
Naam.
It adds flavor to the show
Yeah. Yeah.
and it keeps it fresh. Na uzuri, mara nyingi nilikuwa nimemwambia hata leo, nakumbuka nikwambia kwamba ni kwamba unabahatishaga au unafanyaga makusudi, always akiletaga guest judge we click.
Yeah. Ah, Shilole. Ah, nilipenda.
Shilole, Lady JD, yani huwezi amini all those judges ambao wamekuja, yani tuna click utafikiri
Yes. Naam. Mumekaa muda mrefu.
muda mrefu. Of course for me watu ambao anawaita it's easy, hata Salama ni kwa sababu ni watu ambao tuko nao kwenye industry
Naam. Ndio.
Naam.
muda mrefu, so we click automatically. Lakini kama Sanaipei ni mtu ambaye it was easy for me to click na yeye kwa sababu ya ile show. Kuna show nyingine iliandaliwa ya kusaka vipaji,
Okay.
Naam.
nisitaji sasa unatangaza bure.
Coca-Cola. Ah, sasa wajua tu.
Hawajalipia, hawajalipia.
Hawajalipia.
Ah, okay, my bad.
Kwa hiyo nilimfahamu kuanzia kule.
Kuanzia wakati huo.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo hata tulivyoenda Uganda, nani
Naam.
Lilian.
Lilian na yeye vile vile it was easy kwangu mimi kuclick na yeye kwa sababu
Yes. Kwa hiyo ni choices za chief judge. Yeye ndo anapanga.
Chief Judge ni mjanja. Yaani leo leo nilikuwa namuuliza hivi unakaaga, you think unapangaga, kwa sababu ni watu ambao always tuna click pamoja.
Ana jicho la tatu.
Hey.
Bwana, Madam Rita, you are so passionate about early pregnancies.
Yes. Yes.
Why?
Because I was a teenage mother. Yeah. So that's the reason why. So I know the consequences. I know how it feels not being a child. So I was a mother at age of 14. So I think that answers your question.
Wow, 14.
Yeah.
14.
Yeah. So reason why I am, yeah. So been there, I know how it feels. So I understand their language, understand how they feel.
No.
That's where you see, I think you've seen that I have this foundation that was my dream.
Yeah.
Like one day I help these people, because them being teenage mothers doesn't make them not smart or intelligent, or they just deserve a chance, so which I got. So fighting to make sure maybe I give a chance to people. I know what a chance meant to me, so I feel like they deserve a chance same way I got a chance. Zaidi hapo utaniliza.
Ala.
Najua maanake sasa hivi tulikuwa tumpe handkerchief kidogo kidogo tu hapa hivi. Master J, unashauri watu kwamba wanunue ardhi sana.
Naam.
Wewe mwanzo umenunua ardhi nyingi. Najua thanks to Benchmark. Nyingi sana.
Ah, wapi?
Bila wewe Madam Rita angenunua land huyu.
Ayaya, huyu unamjua ni mtajiri amezaliwa Oysterbay huyo.
Ala.
Ay,
Kaka ana ardhi nyingi.
Ndio.
Huyu tunamkopea ndio mchezo wetu ambaye hatuwezi mtaja jina.
Ala.
Yani ana ardhi nyingi.
Broti magota magota.
Sasa hivi yuko na construction company.
Okay.
So sijui anaipigia hype ama ni yake.
Ama una asilimia tu kama Wasafi na Crown.
I like that.
Midomo, midomo. Midomo.
Mi nawashauri watu kwa sababu kama you're young, kama wewe ni kijana.
Naam.
Naam.
Ndio.
Kwa Tanzania, sijui hapa Kenya, kwa Tanzania ardhi inapanda tu,
Naam.
Naam. Kila mahali.
haishukagi. Kwa hiyo kama una vijisenti vyako, ni sehemu nzuri unaiweka, inakuwa kama pension huko mbele inakusaidia. Hata kama wewe sio business person, weka tu hapo. Yaani utajuta.
Ina appreciate yani.
Ina appreciate. Kwa hiyo ukifika uzeeni kama mimi, yani vinakuja kukusave sana. Yeah, ndio maana nawashauri.
Ile kampuni yako ile lakini.
Na hiyo kampuni ya kwangu kabisa, kwa sababu mimi nilisomea engineering but electrical electronics.
Okay.
Kwa hiyo lakini hapo nilikuwa nawasaidiaga watu kusimamia ujenzi, ndo mamangu siku moja na mdogo wangu akaniambia, kwani usianzishe tu ikawa biashara? Kwa hiyo ni kampuni yangu kabisa.
Na inaenda vizuri.
Sana. Lakini mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu si unajua background yangu ni muziki.
Yeah.
Yule jaji wa BSS anajenga jengo
Ulipigwa
Tutabomoka.
litabomoka. Litabomoka.
Najua ulipigwa sana ni.
Walikataa mwanzoni, ilikuwa ngumu sana kuwa convince watu.
Naam.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kwa sababu kuna projects nyingi watu wanaona ni kama testimonials.
Mbona Vunja Bei hakupata ile project yake?
Nani?
Vunja Bei.
Bwana, mimi unajua ni mtu ambaye sijazoeana naye.
Okay.
Ni hicho.
Mimi niulize tu swali ambalo linanikera kidogo, alafu tuangalie kesho na kesho kutwa. Salama, Master J na Madam Rita. Hili ni swali ambalo nimeulizwa na wasikilizaji kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yani nyinyi watu hamzeeki, yani miaka nenda, mupo hivi. Kwanza Salama, nimeambiwa nikuulize hili swali. Mama, unatumia Ozempic kama siri ni gani?
Oh God.
Like you guys are not aging a bit.
Mimi nitajiongelea mwenyewe.
Ama pia amechukua order number ya Nifa.
Ama huku benchmark mnafanywa fanywa nini? Maanake sio makeup hizi.
Choma choma sindano.
Mimi binafsi bwana, nadhani naweza nikasema siri yangu. Mimi sipendi kubeba mizigo ya watu wengine.
Aha.
Yani kitu ambacho sikiwezi na kiacha.
Naam.
Naam.
Sawa, eh? Hata timeline yangu ya Instagram ni vitu ambavyo vinanifurahisha mimi. Kama hakinifurahishi siwezi kukichukua. Nadhani hiyo ni siri kubwa sana. Kama najua wewe utanipigia simu Mbaruk leo uniambie jambo sio zuri au umenitumia message ambayo najua itanikorofisha, mi siisomi. Naifuta huko juu kwa juu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kuchagua vitu vya kuvichukua, kwa sababu I think hata kuna usemi unaosema kwamba kama hakuna kitu ambacho unaweza kufanya juu yake, kwa nini kikupunguzie furaha?
Yeah.
There's nothing you can do about the situation, so why worry about it? Au unawaza vya kesho kwamba kesho itakuwaje? Mzee, hutujui hata kama kesho utaamka.
Yeah.
Kweli.
You know?
Sasa mimi sitatuma vitu vibaya vibaya.
Nzuri sana.
Sasa mtachukua tu namba tu hapa.
Naomba na
Haina shida.
Niwe natuma vitu vizuri vizuri. Mimi positive vibes.
Oya, ngoja kabla uchukue namba.
Sawa, naomba simu yangu. Chukua tu hapo.
Salama.
Naam, naam.
Salama. Twala pilau lini?
Ndio hii sasa nawatafutia pilau.
Aha. Hilo
Mwanangu, wewe si umeoa ndugu yangu?
Kwani kuoa
Amesema
si ana
ulemavu?
anataka watatu.
wawili tu. Ana wawili tu.
Na wawili tu.
Naweza nikawa watatu. Na nimemwambia mimi napenda niwe wa kwanza, kwa amesema wale wawili wote watawafukuza.
Asante.
Afu tuanze upya.
Tunaanza upya.
Shida iko wapi bana?
Anafurumusha.
We.
Kwani tatizo ni nini?
Alafu wanasikia redio, si ndio?
Just scan it.
Hai.
Wanasikia.
Hata ameongea na Salama saizi.
Yeah, scan na kamera yako utachukua
We.
Haya.
namba yangu. Mida yote mimi napatikana, lakini usiku usiku kuanzia saa 5:05.
Sawa bwana. Usipige.
Ndo apige hapo nakuwa nimetulia.
Ala.
Oh, hiyo kukuambia kwamba hamna mtu bro.
Pillow talk bro.
Ati?
She's inviting you in, hamna mtu.
Pillow talk.
Mama dogo. Niachie mimi kuanzia hapa, nipo na blessings za Chief Judge. Niachie.
Wakenya wanauliza kesho tunafika saa ngapi? Mtu wa kwanza afike pale saa ngapi na tunatoka saa ngapi?
Kesho pale Hilton, Wakifika kama ukiwahi saa 1, saa 2, sisi timu yetu umeshafika kutoka Dar, wako pale Hilton wanatenga set sasa hivi wanamalizia mambo. Watu wa registration watakuwa wako pale. Ukifika pale unaenda kwenye unajiregister pale, una sign, kuna vitu inabidi usign consent form pale. Basi unachukupewa namba, unapanga mstari. Ukiwahi unapata namba za mwanzo, unakuwa mtu wa kwanza kuonana na majaji.
Kabla uchokechoke. Na pia kabla majaji pia wachoke.
Ehe, kabla uchoke choke. Ehe. Kwa hiyo kuanzia asubuhi saa 1 unaruhusiwa kufika pale Hilton. Tutaenda mpaka saa 12:30, saa 1. Lakini kama hatuja kuona tutakuona Jumapili. Ehe, sisi tunakaa hapa kesho na kesho kutwa.
Naam.
Kwa hiyo Sunday tutakuwepo pia kuanzia asubuhi same time mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Kwa hiyo ukikosa kutuona kesho na Sunday, ukija Monday hatupo. Kwa hiyo najitahidi uwepo. Kama ukikosekana kesho, Jumapili lazima uwepo. Tutakuwepo pale na timu nzima ya Bongo Star Search, timu ya Azam Kenya, timu ya Azam Tanzania.
Naam.
Unajua, tuko na mikono balaa, tuko kwenye mikono mizuri.
Naam.
Hii inaitwa Next Level Evolution.
Naam.
Sio, unanielewa? Vipaji HD.
Nakuelewa. Nakuelewa. Yaani hii kubwa.
Tuko kwenye the best.
Wanaitwa vitoto vya 2000.
Halafu sasa nitaka niwaambie kwamba watazamaji pia wasisahau kwamba tuko kwenye Azam Max. Kwa hiyo hiki kipindi kinaweza kuonekana kwenye Azam Max. So lazima ukae nyumbani usubiri kwenye televisheni. Una download ile Azam Max, unaweza kuona vitu hivi namna hii.
Pale pale.
Alafu kule kutakuwa tunaweka zile unfiltered, zile ambazo hawaoni.
BTS.
Kwa hivyo wakiingia ndani ya Azam Channel 106 wataona kila kitu pia. Nzuri sana.
Yes, wanaona kila vipindi, kila kitu.
Mbona mkachagua Azam this time round?
We, he. Usichague Azam. Azam ndio wenyewe the big
Ala.
Ndio wakali wa hizi kazi.
ni masponsa bora kwa sababu wana media yao ni media kubwa sana,
Naam.
No.
ina watazamaji wengi sana na tuna match. Kwa hiyo tumeoana nao kwa sababu sisi ni warembo na wao ni wa handsome.
Naam. Pigo tena zaidi.
Ala.
Master J, what will you be looking at kesho? Nimefika pale, nimefika kwa audition. Ni nini, vigezo gani nizingatie?
Ungekuwa umempatia Master J kitu basi. Umempa kitu alafu tuone.
Tumpigie.
Empe.
Tumpigie.
Twende.
Malizia kama unavyomaliziaga.
Asubutu.
I promise not to say anything.
Tutaharibu. Alangu, bro, yani hapa unaweza pata heart attack moja. Upate kovu uende nalo yani the whole year yani.
Waweza tender resignation sasa hivi ukasema kazi uitaki.
Sasa hivi vile vigezo Master J ni vipi?
Just talent.
No.
Just talent. Unajua talent haijifichi, inaonekana. So na kama nilivyosema awali, Kenya is blessed. Unajua singers, rappers, actors, comedians. Kwa hiyo kesho I'm really excited kuhusu kesho na najua people are gonna show up. So inshallah.
No. Yani ni talent. Kiingilio ni macho na ni talent.
Bure bure kabisa.
Confidence. Wapendeze, waonekane vizuri.
Wapige luku. Kuna mmoja alikuwa amevaa bandana. Salama alimtoa bwana. Salama bwana.
Alikuwaje huyo?
Alikuwa amevaa bandana.
Yaani amekuja sio amevaa bandana, lazima atoke, sio unakujaje umevaa tu bandana. Nguo zingine ziko wapi? Au unazungumzia nini?
Yani.
Hapo ni hatari.
We?
Bosi umesemaje?
Hatari.
Bandana peke yake haitoshi.
Alikuwa amepiga bandana yake, amepiga t-shirt yake freshi na short freshi na buti pale.
Naam. Yani ameng'ara ajabu.
Yani amejua nyumbani hapo ametoka amechoma sana yani.
Sauti?
Sauti? Kama ya Bili. Judge Mkenya 2026, Madam Rita, our guest judge.
Guest judge wetu tunamuita Pascal.
Aha, Tokodi.
Tokodi.
Pascal Tokodi ndio guest judge wetu na nafikiri mnamfahamu. Sisi tuko excited kukaa naye kwenye hii table, been looking forward to it.
Yes.
Kwa hiyo ndio guest judge wetu, na uzuri ni kwamba pia naye tutaclick naye kwa sababu mimi namfahamu, nishafanya naye vitu fulani fulani.
Naam.
Usema tu ni vitu gani?
Kazi.
Si ndio?
Kwani ala.
Kazi ipi? Si useme kwamba wewe ni star kwenye mambo mengine, sio kwamba una judge tu.
Kazi ni kazi.
Wewe una mambo yako mengine unafanya.
Basi tumeakti.
There's life beyond Bongo Star Search.
Wewe unataka kuchanganya madawa. Hamna bwana we.
Waambie.
Kazi, tulifanya kazi, tulifanya kazi.
Huyo ni actress huyo.
Tuliact kwenye jambo moja hivi.
Naam.
Ah.
Tu ya.
Umesikia? Aliact.
Nasikia yeye aliact.
Usanii, mimi si msanii au la?
Boko huyo.
Ah, msanii.
Yeah.
Si ndio?
Acting msanii.
Mwanzo ile movie yako unaandika anaweza fit sana kwa yule drug lord yule. Umeona?
Ni mkasti sahihi.
Leo majigaga alafu na
Hivyo hivyo kwanza hivyo ulivyovaa umevaa husika.
Ase! Hapo hapo nakosa kanyuma ya shema.
Nani Mandoza?
Wewe. Umetizama Queen of the South, eh?
Ah, lazima sie.
Nzuri sana. Salama.
Niweke humo.
Eh.
Tutakuweka.
Haya.
Ni season gani ambao ulifeel kwamba huu tuliyempa sie, lakini ilikuwa kwamba una uwezo kwamba majority wako nayo?
Ya kwanza kabisa. Chuma hicho kinaitwa Jumanne Idi. Kilikuwa kinashangiliwa hicho. Lakini wapi ba?
Ilikataa.
Ilikuwa oya oya nyingi. Samahani boss.
Ongea wewe, si ndio? Maana huko hapo.
Kile chuma nadhani pia, lakini ni kujifunza kwa sababu ilikuwa ndo mwaka wetu wa kwanza.
Naam.
Ndio.
Naam.
Oya oya zilikuwa nyingi, kelele zilikuwa nyingi sana, bado tulikuwa hatujajua breki zinafungwa saa ngapi, mnaingia saa ngapi.
Sana. From across. Naam.
He was a very good entertainer, lakini kwenye masuala mengine yote nadhani alikuwa anapelea sana. But we've been learning miaka inavyozidi kwenda, na nadhani kazi yenyewe mpaka sasa hivi inajionyesha kwamba tumekomaa.
Okay. Hawa vijana, ngoja kidogo Bili, nataka nikae na Salama hapa. Niachie Salama.
Si una namba tayari bro.
Salama, wakati Bongo Star Search imeisha, tuseme season imeisha, alafu hawa watu wameenda, mshindi amepatiwa chake, naona kuna dola 20,000 season hii.
Naam. Ndio.
Huwa inaishia tu pale kwenye kutawaza mshindi ama kuna programu huwa mnafuatilia zile program zenu au zile project zenu, wale wasanii ambao wamepitia
Okay.
Kuwashikilia.
kupitia Bongo Star Search?
Okay, swali zuri sana na kwa miaka mingi sana limekuwa likiulizwa.
Naam.
Hii ni show ya televisheni ambayo inatafuta vipaji vya wanaojua kuimba. Benchmark 360 sio recording label, ila ni content creators wanatengeneza vipindi,
Naam.
Ndio.
na hiki ni kipindi chao. Nia na madhumuni ya Rita na timu yake ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaonekana na ambao ni bora katika kufanya hizo shughuli wanawachukua.
Naam.
Yeye ambacho anafanya ni kumpa yule mshindi kianzio.
Okay.
Anam jump start.
Okay, kwamba mziki ni gharama.
Ndio.
Hii hapa baada ya kuonekana kwenye televisheni kwa zaidi ya miezi 4, hii itakusaidia.
Takusukuma mahali.
Akikupokea Babu Tale, akikupokea Aba, akikupokea Master J, kheri.
Ndio.
Lakini hapa ndo tulipoishia mimi na wewe. Na kwa bahati nzuri, wengi ambao wanashinda au hata wale ambao wanamaliza labda wa pili, wa tatu, wa nne, wakati mwingine, especially miaka ya nyuma, walikuwa wakiichukua ile pesa kwenda kujikimu na mambo yao mengine.
Ndio. All right.
Wengi wapo tu wana maisha yao ya kawaida, waliachana na microphone, lakini mtu ana kampuni yake labda ya kutengeneza vifuniko vya soda, au ameamua kulima, au ameamua kufanya nini.
Naam.
Ndio.
Lakini for the past 5 years washindi wengi wamekuwa ni watu ambao wanawekeza ile pesa na kwenda kujiendeleza wao wenyewe.
Kwenye mziki.
All right.
Yeah. Na mimi naamini Bongo Star Search ni kama mbuyu ambao unaanza kama mchicha, na tunawajua watu wengi ambao wako kwenye industry ambao wengine hawasemi, lakini washawahi kupitia kwenye platform yetu ambayo iliwanoa kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Naam.
Kwa kiasi kikubwa sana Bongo Flava artist, na sasa tumeenda East Africa, wengi sana watakuwa wamepitia kwenye Bongo Star Search, aidha waseme au hawasemi, lakini kwa kiasi kikubwa.
Katika hilo wazo ni kwamba wanaoshinda hawafanyi vizuri, lakini wale ambao washindi tunafanya vizuri, kina Swagile na kadhalika.
Asagile ni mshindi.
Asagwile ni mshindi.
Asagile ni mshindi wa All Stars.
Sarafina
Naam.
Ye, na Sarafina ni mshindi.
Naam.
Ndio.
Na Walter Chilambo ni mshindi. Frida Amani sio mshindi.
Naam.
Peter Msechu sio mshindi.
Naam.
Ndio.
Lakini wapo washindi ambao wanafanya vizuri, na wengine ambao walishawahi kupita kwenye Bongo Star Search hawasemi,
Wanafanya vizuri. Naam. Naam.
Naam.
lakini wanafanya vizuri. Lakini miaka inavyozidi kwenda watafanya tu vizuri bila shaka.
wanakuwa wengi.
Yani hilo sisi tumeweka kama akiba, tunaamini itakuwa hivyo.
Ndio.
And now that we have Azam, yani it's gonna be even better.
Au sio? Nice.
Yeah.
Anafurahi kweli yani.
Si Azamu.
Unajua ikishakuwa plugged in, una check inaandikwa kule fresh tu.
Ala.
Sasa lazima
Uzuri ni mmoja tu. Yaani kabla watoke hapa tutachukua maokoto yetu sisi mapema.
Ah, Sofia.
inakuwa shwari zaidi. Master J, tumeona wasanii wanatumika vibaya sana, especially ukiingia kwenye lebo alafu hawapewi wanachopaswa kupewa pale. Kuna jamaa mmoja jana tulikuwa tunamtaja kwamba alimwaga madini sana kwamba bwana, ukiingia kwenye lebo bwana hufai kulipwa mshahara, ile ni advance unapewa.
Ndio. Naam.
Hebu tuongeleshe kuhusiana na wasanii na record labels.
Correct.
Wanapigwa sana left, right and center kila mahali, sio Kenya, sio Bongo pale, wala sio Uganda.
Bob Maneke amelizungumzia sana jana ili swala.
Record label ikiingia mkataba na msanii inamkopesha. Finish.
Okay.
Bottom line ni mkopo.
Naomba don't think itabadilisha maisha yako. Ule ni mkopo.
Okay.
At the end of the day ni biashara. Kwa hiyo in advance for audio production, video production, promotion, hata wewe sijui kununua nguo na so nakupa zile.
Naam.
Wasanii wengi wanashindwa kuelewa kwamba ile hela sio kwamba umepewa, ni mkopo.
Okay.
And you have to recoup it. Ndio maana wasanii wengi hata Ulaya they end up being broke.
Naam.
They end up being, kwa sababu unapewa hela, unafanya album ya kwanza huja recoup.
Ndio.
Album ya pili huja recoup. Album ya tatu.
Unafanya hasara tu.
Ndio maana wengi wanafeli. Kwa hiyo wanashindwa kuelewa kwamba a record label ni sehemu inakukopesha.
Okay.
Kwa hivyo ujitume, ujikwamue pale.
Unaweza ukafanya album 10 bado hujarudisha hela.
Wow.
Na inahitaji akili na bidii.
Kwa hiyo wanavolalamika
Na bahati.
Na bahati, eh?
Na bahati pia ya muhimu.
For sure.
Kwa hiyo wanavolalamika hivyo it's because they don't understand it's a loan.
Okay.
Na ukichukua hela nyingi itakukosti.
Na wasome kandarasi, waache kuangalia figures tu, wakifungua hivi karatasi wanaangalia palipo na hela.
Yeah.
Hawasomi ni kweli.
It's very important yani.
Lakini una sign ukiwa na shida.
Tatizo nao ndio hilo.
Another challenge ndio hiyo.
Okay. Alafu unatofautishaje Master J kama producer miaka mingi sana kati ya kazi ya mziki na urafiki? Maanake kuna wale ambao wanakuambia mimi nilipoteza mama yangu, label haikunifanyia kitu, mimi mke wangu sijui ali maanake kuna ama hili swali ningeliuliza Madam Rita, maanake yeye ndio mdosi kule.
Huyo ndio perfect.
Hilo la hapa, hilo la hapa.
Yaani hapo mahara pake.
Hilo ni la hapa.
Haya, Master J.
Atakujibu dry mpaka utatamani uingie huko.
Hiyo
Jibu.
sikiliza.
No.
Pale unapopata, unajua sisi ni binadamu. Pale unapopata challenge kama hiyo, let's say your mother is sick.
No. Yeah.
Ukija kwenye lebo, nitakupa hela, lakini kumbuka unaongeza ile deni lako.
Ni mkopo. Unaweza nini?
Short and clear.
Na kama sina, kama niko lebo, si lazima nikupe yake, sina bado, hujaingiza.
Mimi nilikuwa nawapa wasanii wangu nawapa, lakini kumbuka tu kwamba
Ni mkopo.
Una wakata.
Unaongeza kwenye
naongeza kwenye deni.
Hata kwenye msiba.
deni. Biashara.
Ile ni biashara ile.
Jay, labda tuseme unaweza kusema labda kama unatoa laki kwa mfano ya Tanzania, labda 30,000 studio imekuchangia, lakini 70,000 tunaiweka kule kwenye kile kideni chako, ama 100%.
Kama namsaidia mtu naitoa kwenye akaunti yangu mimi, sio ya kampuni.
Okay. Okay.
Kumbuka kwenye kampuni ni biashara jamani, ile ni biashara.
Ndio.
Lakini kuna ile kwamba bwana jamani nimepata tatizo fulani, hiyo ni unampa mfukoni from my kwenye sio kwa pesa ya kampuni.
Oh, ya mfukoni, sio kwenye pesa ya kampuni. Master J, hizi labels zimeongewa sana, mambo ya njoo chumbani mengi sana. Hivi kweli?
Sidhani kama atakuwa na idea, maana hajawahi waita chumbani.
We Master J.
Anamjua.
Sina skando hiyo. Sina skando hiyo. Kwa hiyo siwezi kuongelea.
Okay. Lakini umeyasikia.
Sana.
Yapo.
Yeah, sana.
Madam Rita, let's talk about discipline ya wasanii.
Yeah.
Kuna time ulibonga kuhusiana na jinsi Diamond ulimuita ukampatia curtain raising tu, lakini ile discipline ambayo aliweka ukasema huyu ataenda mbali. Tuongelee hilo.
Yeah, kumbe ulisikiliza. I say umefurahisha.
Wana wajua waandishi wa habari bwana, tuna la kufanya ila tu
Bwana.
Yeah.
kufuatilia maisha ya watu.
Yeah, na discipline ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na kipaji cha kila aina kizuri kizuri sana, lakini ni wengi hapo na wako wasanii wakali sana ambao hawajafika mbali sababu ya discipline. Na akipata kuwa maarufu kidogo, discipline ndio inaondoka kabisa.
Naam.
Kwa hiyo wana discipline hata katika vitu tunavyo train washiriki wetu wakiwa kambini, wanakaa kama 2 months or so, ni discipline.
Naam.
Na washiriki wetu, watu wote waliopita kwenye BSS wana discipline.
Naam.
Kwa sababu bila discipline huwezi ukafanikiwa, especially ukiwa ni msanii.
Ndio.
Na wasanii wengi unaweza kuwa unaonekana msanii lakini inabidi uwe na discipline. Kwa hiyo wao wanafikiri, wasanii wanafikiri kwamba kuwa arrogant nani inaonyesha kwamba you are big. Wale the bigger the people, the more the discipline. Kama usikia hiyo story niliongea kuhusu Diamond. Diamond ni mtu mwenye discipline sana.
Naam.
Leo, jana, nafikiri hadi kesho.
Okay.
Ehe. Mbwembwe nini nini nini, lakini ni mtu ambaye time, akisema time ni time. Kitu kama atakuja atakuja, hatokuja hatokuja.
Anakuambia ukweli.
Yani he has discipline, it's out of this world. I think moja ya siri kubwa ya mafanikio yake ni discipline.
Discipline. Kuna mtoto wa kike alitumia jumbe akasema kwamba anaomba tumpatie fare kutoka, alikuwa kutoka maeneo gani kule?
Bomet.
Bomet mpaka Nairobi. Fare ni 1500 ya Kenya, na tukamwambia tume audio tusikie kama iko sawa.
Kama anaweza.
Sisi Jaji Billy na Mbaru kusema tutamlipia, tulisikia tukasema anaweza.
Sisi tutamlipia.
So tungeomba tuicheze, alafu nyinyi musikie ndio tuone tuna waste pesa yetu ama
Aha. Mnataka mumtumie? Haya, twende.
ili aje.
Tutamleta Nairobi sisi.
Haya.
So what?
Na si maneja tayari tushajitwika umaneja.
Say, ni wa kike?
Sikizeni talent.
Ni wa kike.
Ah, ndio maana.
Acha tusikie.
Haya.
What do I do to make you want me? What I gotta do to be heard? What do I say when it's all over, baby? 'Cause sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation. And it's becoming more and more absurd. It's sad, so sad. Why don't we talk it over? 'Cause sorry seems to be the hardest word.
Tukamwambia ajaribu kuimba Kiswahili.
Oh, nimesikia.
Manake sometimes watu wasikia wanasema hebu imba Kiswahili kidogo, manake sijui kama huwa ni lugha gongana ama mwataka kusikiza tonal variation. Huwa nini?
Ah, huwa saa zingine wanaimba hapatii, unaona huyu amepatia, anapatia. Sasa mwingine anaimba the world lakini anakuta yani lyrics hazijui vizuri. Kwa hiyo inamfanya anakuwa na wasiwasi. Yani lugha inakuwa ina shida.
All right.
Ni yake ya Kiswahili?
Anayo nyingine?
Anayo ya Kiswahili.
Haya, tuweke twende.
Ah, tusikie ya Kiswahili inaendaje.
Oh, nimesikia habari eti kuna mtu twamkera, mara kae tayari, maana bado movie ili jela na usiku ni kumate kitete. Oh my baby boo, kwa bed ning'ate ng'ate. You know I love you, nikizidi ugomvi unichape. Silaha rungu kwenye joto ni pepe. Mwanani wangu penzi letu kwa fire. Choma sana, litauma. Choma sana, kwa roho mbaya zenu.
Naona Salama
No.
Tuanze na Salama.
Salama anacheka tu pale anaisha.
Tuanze na Salama.
I mean, I really want to see her face.
That's what I was gonna say.
Yeah. I want to see how she looks.
I really want to see her face.
Yeah, but it's sio ya kwenda da.
Oh, hii itaishia hapa hapa Kanairo.
Ah.
Yeah, but tuone sura yake.
Master, ongea wewe.
Kwani wa mnaangalia sura?
Ah, ghafla nimekuwa chief judge kwenye redio ya watu.
Master, mnaangalia sura pia ama inaonyesha seriousness?
Muonekano ni kila kitu kwenye TV, shehe.
Ya usanii ni showbiz.
Yeah.
Lazima uonekane vizuri shehe, sio kwa ubaya.
Master J.
Tumeni hela tu. Tumeni hela.
Ndio maana mimi napendaga
Unajua kwa nini? Mimi mwimbaji kitu cha kwanza nasikia ni tone.
tuma pesa.
Naam.
Na tone,
Naam.
Ndio.
tone anakupa Mwenyezi Mungu. Mimi ndio maana siimbi kwa sababu sina tone ya kuimba.
Naam.
Kwa hiyo
Yeah.
Unajua kila kitu about music but tone huna.
the tone, so she has the tone. Mungu alishamjalia. Kwa hiyo automatically hapo ndio maana nikampenda.
Da haendi shoga yangu.
Mwanangu.
Tumeni nauli.
Lakini
Huyo.
Kama mnataka tu bet pembeni, tumeweke 1500 tuma kule, alafu 1500 tuweke
Atume.
Ehe.
pembeni nyingine. Ameshinda anachukua.
Huwezi jua personality yake sasa.
Naam.
Yeah.
It's very
Yeah, ndio ina matter.
Tunataka tusimjue, tusijue jina lake.
Okay. Okay.
Aje, msituambie jina lake.
Naam.
All right.
Aje achukue namba kama kawaida.
All right.
Yeah.
Aha. And then these guys, alafu akipita labda round ya kesho
Ndio.
Naam.
akapita, you guys, especially wewe, unasema kwamba haendi da, anaweza kakushangaza.
Naweza chukua.
Sana.
So, mi napenda mashangazo she.
Ala.
Vizuri kabisa. Yaani akiwa bora nitapenda sana.
Anaweza chukua.
Lakini kwa hicho nilichokisikia,
That's the most important thing.
I think she's all
Naam.
da haendi.
right.
Oh, yuko sawa.
Yeah.
Salama, nikuulize.
Oh, she's all right.
Do you believe the best artists or musicians are not necessarily the best talented?
No. Yeah.
Yeah.
For sure.
Mbona Master J unacheka?
Sure, kwa sababu huo ndo usemo wake.
Mifano iliyo hai tunao mengi tu.
Eh.
Yeah, huo ndo usemo wake. Yaani anajua kabisa kwamba wamsikia anagombana na watu kila siku kwamba hao hawakuwezi, lakini tu sijui nini nini.
Eh. Eh. Eh.
Ndo nani yake. For sure, man.
Okay.
Yeah.
For sure. Yaani hard work ina beat vitu vingi sana.
Yeah.
Kujituma kwako huko ambako boss alikuwa anasema ambako Diamond ako nako.
Naam.
Sidhani kama Diamond ndo mwimbaji bora, lakini kazi anaoifanya
Na yeye mwenyewe anajua.
Ndio.
inamfanya
Ana push.
Una put in more work.
anatulazimisha na anatulazimisha mpaka mwisho wa siku. Sasa hivi tunawe changanya tende na
Na maziwa.
Ala.
Yani that boy anajua.
Wow.
And if you know you don't have the talent, you put in the work.
Wow. Correct.
Yani unajua bwana, mimi sitoboi hapa, lakini unatia paka unaingiana.
Master J ana neno.
Mmeshamaliza.
Akaka utapasuka, sema tu.
Sema tu.
Mmeshamaliza. Mmeshamaliza. Hard work beats talent every
Pigo tena
Anytime.
time.
zaidi.
All right.
Finish.
Au sio?
Only Cristiano is struggling with Messi, but you know where we are, right?
Kwa mpigo tena zaidi.
Yeah. Yeah.
Taka tumalize Salama Jabir, maneno yako ya mwisho, wale ambao wanakuja pale kesho na Sunday, bwana, tarajie nini? One last word. Na kwa yule ambaye anatamani kuja lakini bado anaogopa, sijui nitachaguliwa, nitaenda da.
Ama anakuogopa wewe.
Mimi asiniogope, amwogope Mwenyezi Mungu. Ndio
Ala.
Naam.
cha kwanza, na yeye ndo amtangulize. Lakini kiufupi sisi tumekuja hapa kukutafuta wewe.
Naam.
Kama una kipaji njoo, au sio? Sisi ni daraja lako la wewe kuweza kufika kwenye ndoto yako ambayo siku zote umekuwa ukiiota. Njoo ukiwa umependeza, I insist, njoo ukiwa umejibeba na confidence zako zote.
Naam.
Mguu huu ambao umekuja Kenya ni kwa ajili yako wewe.
Naam. Usiogope. Master J on this.
Amemaliza bwana Salama. Mi naomba tu wajitokeze.
Hamna lolote. Naam.
Azam TV ni media kubwa sana. Kushiriki ni bure.
Naam.
So come show your talent. It's free.
Macho tu kiingilio.
Yeah.
Asante sana. Madam Rita, tumalizie.
Kabla Madam Rita amalizie, nimekuwa surprised akisema kwamba ni shabiki wa hiki kipindi bana, na hajasema it is not on record.
Yeah.
Eh.
Yeah. I was just like, what? Yeah, I watch you guys a lot. I listen to you. Funny enough, believe it or not.
You do.
Yeah. Oh, alikuwa akisema kwa wanasema tunakuja Radio 47 ni nini?
Tuko vizuri.
Sikuwa najua kama ndio nyinyi.
Ala.
Kwa hiyo ulivyojua ni wao ukafurahi sana.
Kwani
Nimeshtuka nilivyowaona hapo.
Oh, okay.
ala.
Sikuweka maanani kwamba
Angalia, msijali, hamwezi ekeo uhaini.
Uhaini tuachieni sisi.
Na wasikilizaga hawa.
Thank you so much for listening and for watching. Au sio?
Think you guys are very creative and funny.
Naam.
Thank you.
Afu mnapenda udaku wa kila udaku wa mtu wa Tanzania mnaujua.
Ala.
Ya inside ya na nikafanya nini nikafanya nini. Ya uko ndani kwa ndani, oh, nani ana shares, nani ana shares.
Ndo kazi yetu hiyo.
Watu wa habari.
Au sio? Sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, inshallah tukiwa na nafasi tutatokea pale.
Yeah.
Amen.
Msikilizaji, hii ni fursa kwako, you can make it. Ndoto yako inaanzia hapa Bongo Star Search Season 16. Na kama pia bwana huwezi kufika pale, unaweza kuitizama. Safari hii mwanangu amebana kiasi kwenye YouTube, wote tunapata bure hatupati. Sasa hivi tunaipata ndani ya sinema zetu,
Ala.
Yeah.
Uzuri ni mmoja.
au sio? Azam TV.
Yani with less than 2500 uko na dish na decoder ya Azam TV. Kwa hiyo yani you are sorted.
Naam.
Nice.
Au sio?
Yeah.
Audition yote ile tangu ianze, sio?
Ndio.
Bwana, finals zinafanyika lini?
Kwanza tuna episode, na episode ya kwanza itaanza kuonekana tarehe 22 mwezi wa 3.
Naam.
Finals itaenda mpaka June, I think.
Naam.
Yeah, June.
Junior.
Da.
Da.
Dar es Salaam.
Au tufanye Nairobi.
Mwanangu, sisi tuombe msamaha.
Wakitu, wakitu, wakitu.
Pasa papa.
Ala.
Oh, sponsor, hebu sponsor kuja.
Hebu sponsor aje.
Gadhoni, si ulete sponsor bwana.
Gadhoni tuletee hela.
Wajua Gadhoni ubaya wako bwana, wakati kama ndo unatuangushaga.
Anajiongelelea yeye mwenyewe.
Tunajibeba tunajiweka hapa.
Tukuja kuja finals hapa hivi, sio? Itakuwa tamu zaidi yani.
Haya, haya, haya.
Tupate sponsor kidogo.
Tulete sponsor hapa jamani. Tulete sponsor.
Sponsor.
Sponsor, sponsor.
Sponsor.
Sponsor huyo.
Sponsor, sponsor huyo, sponsor, sponsor huyo, sponsor.
Sponsor wetu
Sponsor.
Sikia uchawa.
Amependeza
Roma.
Sponsor, sponsor wetu.
Ananukia
Sponsor.
Ana mipunga
Jamani, tosha.
Tosha jamani.
Mtamfanya one haya.
Si ndo hapo sasa.
Karibu sana Bi Sofia.
Asante, shukrani.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu sana Kenya.
Asante, nimekaribia na nimepokelewa vizuri sana.
Bwana, ombi la kwanza ni kwamba tunataka finals zifanyike Kenya. Sasa kama sponsor ama sponsor mwenyewe wasemaje?
Sasa Wakenya wanatakiwa watuthibitishie hili. Kwanza kesho waje kwa wingi sana.
Naam.
Alafu cha pili kuwe na talents nyingi za kuvutia sana, za kuwafanya East Africa wote waseme Kenya ndiko kuna vipaji haswa.
Naam. Naam. Kwa hivyo wajitokeze.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi na si waje tu kwa wingi,
To confuse majudges washindwe.
No.
waje na talents. Maana wanaweza wakaja wengi lakini hamna kitu. Sasa waje wengi, waje na talents.
Au sio?
Then we can sit tukajadia tukasema kwa wingi huu wa talents M finals tuzipeleke Kenya.
Bwana tujeni hapa.
Si ndio Rita?
Au sio?
Ndio boss.
Yaani Deli tuambia bosi wako ana bosi wake.
Where is the lie? Na unajua kitu kimoja kuhusu bosi? Bosi hanyimwi, bosi hakatazwi, bosi hanuniwi. Yaani bosi asemacho ndicho.
Kwa mpigo.
Jamani.
Na hakatazwi.
Nasemaje? Bosi hafi.
Na akifa haozi.
Na akioza Pigo tena zaidi.
hanuki. Bosi ni mimi na Bili tuna producer. Yaani maokoto tunachukulia hapa na DJ.
Bwana, Azam round hii mkaamua kusponsor Bongo Star Search season 16.
Yes.
Like may input nini pale, mnatarajia nini na Wakenya na wanaotizama ambao wataingia katika sinema zetu watapata nini kipya kizuri?
Okay, sawa. Azam TV kama kawaida yake waga inatafuta unique contents ambazo si za kufanana fanana tu, kila mtu anafanya fanya tu.
Naam.
Sawa. Sasa ilivyoiona Bongo Star Search imejipackage this year, kwanza kuanzia kwenye maudhui ambayo yanakwenda kushindaniwa.
Naam.
Tofauti na miaka ijayo, sasa hivi iko rasmi kwamba wanaingia kwenye comedy, I mean stand up comedy, wanaingia kwenye dancing, wanaingia kwenye choreography plus singing.
Naam.
Tukasema hapa ndipo haswa tunatakiwa kuja. Lakini apart from that, the combination, the chemistry of the judges itself is a very good content, is a very big content ambako huko kwingine walikokuwa haikuwa utilized vizuri.
Naam.
Sisi tukasema sinema zetu via Azam TV ni sehemu sahihi ya kuutilize the chemistry of the judges plus wale washiriki ambao wanakuja kuwapelekea sasa hawa wa Tanzania, hawa wa Kenya, hawa Waganda, wana East Africa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huo ndio pekee utufanya sasa tukasema BSS 2016, I mean, season 16 iwe rasmi kwenye familia ya Azam TV ndani ya sinema zetu ya Channel 106.
Ndani ya sinema zetu. Channel 106. Bwana, labda nataka kutizama nikija kesho, labda sina talanta, labda nataka kuja kununua decoder na dishi tu, nitazipata pale kesho?
Yes, zitakuwepo. Tuna timu yetu iko pale kwa ajili ya kutoa hizo service zote. Na kwa taarifa tu ni kwamba mtu akitaka kupata full kit yote ataipata kwa 2500 ya Kenya pekee, lakini akitaka kupata tu decoder pekee yake atapata kwa 1000 ya Kenya.
Na peke yake.
Na bila kusahau kwamba sisi tunatoa aina tofauti tofauti za packages kwa watu kuweza kuitazama sinema zetu.
Naam.
Sinema zetu inapatikana kwenye package zote. We have Azam Lite ambayo mtu akilipia tu shilingi 400 za Kenya anatazama sinema zetu.
Naam.
Lakini Plus akilipia 950 anatazama sinema zetu as well. Azam Play anatazama sinema zetu na chaneli zingine zote.
Naam.
Lakini si hivyo tu, you cannot watch this via sinema zetu. Utatazama pia kwenye Azam TV Max, ambapo mtu huna kisimbuzi cha Azam TV au una kisimbuzi cha Azam TV lakini uko kwenye mazingira ambayo huwezi kutazama the mainstream channel, utatazama kupitia Azam Max.
Aha.
Whether unatumia simu yako ya mkononi, unatumia kompyuta, unatumia Android TV or Samsung TV, you can just pair na you watch Azam TV Max, you get exactly what wanachokitazama wale ambao wako kwenye kisimbuzi cha Azam TV.
Naam. Unaweza kutizama. Naam. Au sio?
Yes, lakini sasa
Hapo kwa kisimbuzi mwanangu ndio kingamuzi.
Kisimbuzi ndio kingamuzi.
kingamuzi. Yes, sasa kwa Kiswahili fasaha. Kwa Kiswahili fasaha husemi kingamuzi,
Unasema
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 kisimbuzi.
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 Hatari.
Yeah, tunakufundisheni, chukueni hiyo.
Na kising'ombe iko wapi?
Bana.
Kising'ombe itakuwa ni kile cha mwezini.
Asante, umenisaidia. Asante, umenisaidia.
Bwana, thank you so much.
Yes. Okay.
Asanteni sana Madam
Nasi
Nashukuru sana.
Rita, tunashukuru sana.
tunashukuru.
Yeah.
May God bless you guys.
Nasi pia.
Na mnafanya kazi nzuri na wafuatilia.
Amen kwa sote.
Bwana, mnakuza talanta na iendelee hivyo hivyo, au sio?
Yeah.
Asante
Naombea
Shukrani sana.
sana.
Na sisi
kila la heri, au sio?
Lakini sasa
Tumeenjoy sana show.
tunashukuru pia.
tunawaambiani jamani, show yetu ya kwanza itaruka tarehe 22 mwezi wa 3,
22nd
No.
siku ya Jumapili this month, saa 2 kamili usiku.
of March this month. Pigo tena zaidi.
Jamani, no excuses, watu watazame. Lakini haitakuwa ikiruka Jumapili tu, itakuwa ikiruka Ijumaa saa 2 kamili mpaka saa 2:30, Jumamosi saa 2 kamili mpaka saa 2:30, Jumapili ndio baba lao 1 hour, saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili. Watake nini wana Afrika Mashariki?
Asante sana.
Jamani, Kenya, mje, mje, mtajiona.
Mujitokeze kwa wingi.
No.
Yes.
Pigo tena zaidi.